Ni hapa ili kuweza kuongea nanyi juu ya jambo moja la msingi kabisa la kupunguzwa mafao ya mkupuo ya wastaafu. Lakini kabla ya kwenda kwenye hili, ningependa kupitia nyie Watanzania wote wajue kwamba nchi yetu iko katika hali mbaya sana kijamii, kisiasa na utawala, pamoja na kiuchumi. Nadhani nyie ni wafuatiliaji wa mambo na hii ndiyo kazi yenu. Ni hivi majuzi tu Magufuli akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alimpa mzee Lowassa rai ya kutufikishia sisi tulio katika vyama mbadala yale aliyomwambia na anayoyataka yeye, ambayo kwake kutaka yeye ndiyo sheria, kwamba tutaishia magerezani. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mahakama kwa macho ya Watanzania, kwa matamko ya mtu ambaye yuko katika ofisi ya juu ya nchi, kwamba haziwezi kufanya kazi yake ya kutoa haki kwa wanasiasa wanapofika mbele yake, kama anaweza kusema wataishia magerezani. Jambo la pili, nimemsikia nimeona kwenye Twitter huko akiwa Arumeru akisema anawaomba wana Arumeru wamuombee kwa Mwenyezi Mungu ili asiwe na kiburi na aweze kuwaongoza Watanzania kwa haki. Anawaomba wamuombee. Naomba kupitia nyie waandishi wa habari, sisi ACT Wazalendo ni wacha Mungu na hatuwezi kumdhihaki Mungu kwa sababu Mungu hataniwi. Sisi ACT Wazalendo hatuwezi kumuombea Magufuli kwa Mwenyezi Mungu, wawe wa Arumeru, ACT walioko Arumeru au sehemu nyingine ya Tanzania. Sisi tunachosema amekuwa na tabia hii, anaendelea nayo na ndiyo huruka yake, ndiyo furaha yake. Sisi ACT tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe adhabu anayostahili. Kwa sisi hatumuombei kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu anafanya kwa makusudi.
Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Awali ya yote, napenda kuishukuru Icon TV kwa kutuhabarisha habari pamoja na kutetea wananchi wanyonge ili waweze kufikia haki zao kwa wakati. Tumepokea mwaliko kwa furaha na shangwe zote. Mnamo Disemba 22, mimi na timu yangu nzima ya Everlasting tutaungana na Icon TV katika kuadhimisha maadhimisho ya sherehe yao ya kutimiza kwa miaka miwili. Hakika Icon TV ni kimbilio la wanyonge. Icon TV, tukutane Disemba 22, 2018.